Unanichukia ukiwa pande gani? Na katika kunichukia kwako, huwa una benefit nini? Anyway, mi nilisema kila kitu yenye nakuja kutega kamera yangu niongee, kinakuanga kimetoka kwenyu, sio kwangu. Mi siwezi kaa chini nikakufikiria nikaanza kukuja kukuanika. Sasa kuna hawa ex Gulf wametoka Gulf. Wao walisefu sana, wakachengea mama zao, wakawanunulia kila kitu. Sasa wameona chu kuliko nyinyi mupotee na msitoke hapa kila kitu muende kuwaombaomba huko karai ya kuoga, wameamua kuwafungulia wao, mnalipia mdogo mdogo kwao. Wao ndio wanawasevia, ndio mnunue. Kwa sababu wao wasajichenga, wasapata wako na kila kitu. Na hawataki mupotee muende kuwaombaomba. Wanataka wawaonyeshe. Yaani ni mifano miema. Ni mifano miema. Na moso unapata mtu mwenye anawaambia awasefie, awasaidie, muweke kidogo kidogo, sijui mnunue nini, sijui mfanye nini, ana kitu. Tegemeo lake ni hii amefungua. Hiyo hapo ndiye atakula. Hiyo ni biashara amefungua itamkalisha Kenya. Wewe osa sufuria ukimtumianga. Leo tunamwanika huyu. Kwanza nimeletewa nimekataa, nikasema huyu sitani kama anaweza fanya hivyo. Anyway, habari yenu, sio mimi nimeandika. Sio mimi nimeandika. Haya, endeleeni kununuliwa. Hamjui kununua? Wewe peke yako huwezi nunua. Lazima ukuwe na mtu ulipe mdogo mdogo. Lazima mkuwe na Eric Sikalifu mwenye amekuwa famous kidogo. Yaani mtu mwenye ako hapa ako na kajina mwenye akatumia kwa ujinga ni mimi peke yangu. Nilionanga niliposti shamba hapa kila mtu. Tupe connection, tupe connection. Ningekuwa na wakulia ningekuwa nimewanyonya vibaya. Sababu sitaki sarana na katanga.